Muulizaji anasema hivi, swala ya al-Isha ni sunna kuichelewesha, yani kutosali kwa wakati wake maalum? Ni kweli na imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu ya wenye ilmu, imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna yake alikuwa anachelewesha kuisali sala ya Isha, lakini sio kama ilivyokuja katika suala kwamba kaichelewesha haisali kwa wakati wake maalumu, la, kwa sababu wakati wa sala ya Isha ni mrefu, unaanzia tangu kuondoka ule wekundu wa mawingu baada ya kuchwa jua. Ukisha kuondoka wekundu wa mawingu ukaja weupe, basi katika usiku inakuwa tayari wakati wa Isha umeshaingia na unaendelea mpaka thuluthi ya usiku kwa kauli moja, na kuna kauli nyingine mpaka nusu ya usiku, bali kuna kauli mpaka alfajiri, yani mwisho wa sala ya Isha. Kuna kauli tatu, kuna kauli mpaka thuluthi ya mwanzo ya usiku, na kuna kauli mpaka nusu ya usiku na kuwa umemalizika wakati wake, na kuna kauli mpaka uingie wakati wa alfajiri. Kwa hivyo wakati wa Isha ulikuwa mrefu, na haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sala ya Isha sio kwa wakati wake maalum, la, akisali kwa wakati wake, lakini akichelewesha, haisali awali ya wakati. Ilikuwa sunna yake sallallahu alaihi wasallam kuchelewesha sala ya Isha na kutoisali awali ya wakati, anaisali baadaye. Na wakati mmoja alichelewa kutoka kuja kuwasalisha sahaba zake mpaka wengine wakasinzia, wengine wakakaribia kulala, na alipotoka akawaambia, laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum an yuakhiru al-ishaa ila thuluthi al-layli au nisfihi. Maana yake, lau kama siwaonei tabu umma wangu, lau kama siwaonei usumbufu umma wangu, ningewaamuru waiakhirishe sala ya Isha mpaka thuluthi ya usiku au nusu ya usiku. Hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, imepokewa na al-Imam Ahmed na Tirmidhi na Al-Baihaqi. Kwa hiyo hiyo kweli ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuwa akisali Isha awali ya wakati, alikuwa akichelewesha. Na mara moja aliwaambia masahaba zake ambao wamewakuta wengine wanasinzia, wengine wakaribia kulala, alipotoka kwamba lau kama hakuwaonea usumbufu basi angewaamuru waiakhirishi mpaka thuluthi ya usiku au nusu ya usiku. Kwa hiyo suala hili inapasa wanaosali katika msikiti waelewane baina yao, waafikiane wakati. Kama wanataka kuichelewesha waweke wakati maalum ambao wao wanawafikiana bila kuleta tofauti baina yao na mfarakano, na vile vile bila kuichelewesha ikawa inawapatia tabu wengine, yani kuihudhuria, kwa vile wanachelewa kupita kiasi, wengine wanataka kulala mapema kwa mfano. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akasema kama hakuwaonea usumbufu angewaamuru waicheleweshe mpaka thuluthi ya usiku. Na kwa ajili hiyo watu inapasa waangalie hali zao, ikiwa ni watu wachache au hata kama ni wengi, lakini wote wanawafikiana wacheleweshe kwa kiasi fulani, basi kama watawafikiana hapana neno, hiyo itakuwa ni katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo ikiwa pana usumbufu kwa wengi kati yao, basi bora kuwafikiana kutoichelewesha na kuisali awali ya wakati au wakati ambao wao watawafikiana baina ya awali ya wakati wake na thuluthi ya usiku. Wallahu aalam.